Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Katika
Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti hii ni video. Hii ilikuwa ni katika tukio la, tunafahamu yeye ni balozi ambassador wa hizi nywele zinaitwa Prima Afro Hair. Na Hamisa bwana siku hii bwana alikuwa na jambo lake pale. Kwa hivyo huu ndio muonekano ambao Hamisa Mobetto alikuwa nao, kitu ambacho naona mashabiki wengi hapa wameweza kumsifia Hamisa Mobetto alivyo mrembo mzuri na nini katika muonekano fulani huo ambao kiukweli alipendeza sana. Hamisa ni moja kati ya maambasada ambao wanakuambia anajua kuendana na tukio. Kama tukio ni labda la Tigo au Yas, anavaa muonekano fulani wa kiasiasi. Kama tukio ni la nywele Prima, atavaa ki Prima Prima. Kama tukio ni la Codec atavaa hivyo hivyo. Yani ni mtu ambaye anajua kuendana na matukio. Anajiita Feti Da Santos akaja akasema hii ndo kampuni ya kwanza kukuamini Hamisa Mobetto kipindi unaandamwa na watu mitandaoni kila kukicha jipya. Ama kweli mvumilivu hula mbivu, ndo kama hivi. So huyu hapa anasema kwamba kampuni ya kwanza kumwamini Hamisa na kumpa ubalozi ilikuwa ni hiyo ya nywele. Kipindi kile ambapo watu wengi wanamwandama mitandaoni, wanamsema vibaya, wanamtukana mambo mengi, mchawi nini, umemsingizia mtoto Diamond na vitu kama hivyo. Hii ndo kampuni ambayo ilimpa ubalozi licha ya watu wengi kumsema in negativity way. Hamisa akasema kabisa kabisa, manake akakiri. Lakini pia hii comment ameipin pale juu Hamisa Mobetto kwamba yeyote ambaye ataingia basi aweze kuiona kwamba bwana ni kweli kampuni ambayo ilimpa ubalozi kwa mara ya kwanza licha ya watu wengi kumtukana, kumtusi na nini na vitu vingi mitandaoni, lakini hii kampuni ilimwamini. Kampuni iliyomwamini ni hiyo Prima Afro Hair. Na huyu akaja akasema, mami usiache kuswali na kutoa sadaka Hamisa Mobetto kwa wingi na kufunga ukipata nafasi. Funga Jumatatu na Alhamisi sunna, ndiyo kinga kubwa. Tuko nyumba, anasema kwamba tuko nyuma yako tunakupenda. Maandika tuko nyumba yako, tuko nyuma yako tunakupenda kama tunakujua vile, ni upendo tu wa dhati. Allah, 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 kwamba Allah adhurumu mami. Kila mtu anampa haki kwa sababu yeye ndo anamjua zaidi na kutuweka katika nafasi anayoona inatustahili. Haya bwana, Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwa kumwambia kabisa kabisa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Hamisa Mobetto, Mungu aendelee kukuinua kwa kiwango cha juu sana. Huyu akasema pia kwamba I like the fact kwamba Hamisa Mobetto hanaga muda wa kujibizana na watu, yeye anafanya mambo yake tu tena kwa kiwango kikubwa kabisa. Hamisa akaja akamwekea huyo emoji ya makopa kama yote. Huyu hapa akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba anasema nilikuwepo jamani, nilifurahi sana kukuona na jinsi ulivyo mrembo. Hamisa Mobetto akasema asante sana kipenzi, kwa sababu kwamba huwezi fanya yote hayo alafu alafu nikunyime like. Hamisa akaja akamwekea emoji ya makopa. Huyu akaja akasema perfect sound track. Hamisa Mobetto akasema I know right. Director John akaja akaweka emoji ya makopa. Hamisa akamwekea emoji ya makopa pia. Huyu akasema kwamba mwanamke kwa muda wote akili iko timamu, mwenye maono na jitihada. Love you mami, fanya kazi, wachana na watafuta kiki, ndiyo waongelewe. Hamisa akamwekea emoji ya makopa kwa sababu kwamba Hamisa posti picha za harusi, watu wameanza kukusahau. Watu wameanza kusahau. Okay. Huyu akaja akasema kwamba watu wote wakukatae hapa Tanzania, lakini mimi nitabaki na wewe binti yetu. Hamisa akasema kwamba jamani jamani, akaweka emoji ya kulia.
Huyu akaja akasema Mrs. Key, mashallah Allah, kazi kazi mpaka kieleweke. Kwa kupendeza tu waga hujambo, ulibaruza sana kama kawaida yako. Video naangalia mara kumi kumi. Vazi lako dada du, kanyosha mikono juu, fashion killer all the time. Huyu akasema pia kwamba upo sahihi kabisa, lakini kuna jambo moja muhimu umeacha. Nguvu inayounganisha fursa zote ulizozitaja ni biashara ya mitandaoni. Okay, amempa ushauri. Yakasema pia kwamba tajeni star mwenye mafanikio kama huyo na anajua kupendeza bwana. We maua yako Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba ila Hamisa bwana, Mungu akubariki mdogo wangu Hamisa Mobetto, wewe ni zaidi ya kioo cha jamii, tunakupenda bure. Designer wa Mobetto ni nani jamani? Mobetto wewe ni mrembo sana, si Hamisa. Wow, nakupenda sana, keep shining girl. Nakupenda sana my role model. Huyu ni mcute kweli kweli. I like the outfit, ila anasema kwamba ni kujipa muda tu, kila kitu kinakuaga sawa. The outfit ya keki moja ya moto. Hamisa nakupenda sana. Suti yetu leo imepigwaje? Sijaelewa bado. The outfit ya keki moja ya moto, kwa sababu kwamba you are blessed Hamisa Mobetto, unapambana sana Hamisa, beauty queen wetu. Safi sana Hamisa. Anasema ua letu la taifa. Outfit ya kweki moja ya moto. Go mama, you deserve it. So perfect my superstar, nice one. Keep counting your blessings double double Hamisa Mobetto. Huyu akasema pia kwamba bonge la dada, unatuwakilisha vizuri wasichana wale wa She is my role model. Huyu sasa ndo mfano wa kuigwa. Love you so much Hamisa kwa kupendeza kila siku du. Unakuaga wa moto sana, hongera. Anasema tunaomba mtuletee na sisi fashion, passion twist ndefu kama za darling. Okay, wanaomba nywele. Love you so much Hamisa wetu, tunakupenda sana.